Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Jitihada kubwa ya uokoaji imeanzishwa baada ya tetemeko kali la ardhi kutokea kwenye mipaka ya Iran na Iraq na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 400. Uhuru wa Somaliland haujatambulika rasmi, lakini je, uchaguzi wa leo wa rais mpya unaweza kuchochea hali hiyo? Wasiwasi waongezeka kwenye kaunti ya Laikipia nchini Kenya baada ya mvutano baina ya wafugaji, wamiliki wa mashamba na vikosi vya ulinzi. Waliopoteza ndugu zao waongea.
Tulibaki na uchungu sana na ni huzuni sana, kama hatu kupotesha roho yake tungekuwa.
Orodha imekamilika ya mataifa yatakayowakilisha Afrika kombe la dunia nchini Urusi. Hakuna yeyote kutoka mashariki mwa Afrika, ila kuna faraja kwa wapenzi wa soka kanda hiyo. Rwanda imefuzu kushiriki fainali za kombe la mataifa ya Afrika yanayoshirikisha wachezaji wa ligi za nyumbani, yani CHAN, na kukoga nyoyo za mashabiki.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Juhudi kubwa za uokozi zimekuwa zikiendelea baada ya tetemeko kubwa la ardhi kulikumba jimbo la Mlimani lililo katika mpaka wa baina ya Iran na Iraq. Hadi sasa imearifiwa kwamba zaidi ya watu 400 wamekufa. Hili ni tetemeko kubwa zaidi kutokea duniani mwaka huu. Karibu watu 7,000 wamejeruhiwa. Waathiriwa zaidi ni kutoka Iran, hasa katika jimbo la Kermanshah. Waokoaji wanawatafuta walionusurika katika kifusi cha majengo yaliyoanguka kutokana na tetemeko lenye kipimo cha rekta 7.3. Huduma ya umeme imeathirika na maelfu ya watu hawana pa kukaa. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Tetemeko kubwa la ardhi lilitokea jana usiku, limesababisha majengo mengi kuanguka huku watu wengi wakiwa wamenasa chini. Lakini maeneo haya ya majimbo ya magharibi mwa Iran ndiyo yameathirika zaidi. Hadi sasa katika wilaya moja tu watu wasiopungua 200 wamefariki. Na hospitali za eneo hili zimekuwa zikijaribu sana kukabiliana na maelfu ya watu waliojeruhiwa. Wengi wao wanashukuru kwa wangali hai.
Nimeanguka chini kutoka kwenye roshani. Tetemeko la ardhi lilikuwa na nguvu sana.
Tetemeko la ardhi lilivunja dirisha na kuanguka. Nimeumia mkono na uso wangu.
Mara tu tetemeko lilipotokea, limeonekana wazi katika televisheni ya jimbo hili. Hata huyu mgeni aliyekuwa akihojiwa amekuwa akijaribu sana kutulia wakati jengo lilipokuwa likitikisika kweli kweli. Hili ni eneo la mpaka wa jimbo la Wakurdi kaskazini mwa Iraq, ambako nyumba zilianguka na hospitali zimeharibiwa vibaya sana. Lakini hadi sasa imeelezewa kuwa idadi ya walioathiriwa sio kubwa sana. Watu wasiopungua 6 wamekufa.
We have been evacuated some medical cases to the hospitals rather than to the Also, there are some damages in the houses, 10 houses completely damaged in Darbandikhan, which is one of the districts of Sulaymaniyah province, and we have partial damages in the hospital of Darbandikhan.
Tumekuwa tukiwapeleka hospitali wale wanaohitaji matibabu badala ya wale waliojeruhiwa pekee. Nyumba 10 katika jimbo la Darbandikhan zimeharibiwa kabisa, na sehemu moja ya hospitali ya eneo hili imepata uharibifu mkubwa.
Hadi sasa maelfu ya watu hapa wanahitaji mahala pa kukaa. Wakati wa usiku kunakuwa na baridi sana na kumekuwa na mitikisiko zaidi ya 100 tangu kutotokea na tetemeko la ardhi la hapo jana. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mataifa 23 wanachama wa Umoja wa Ulaya yamesaini mipango ya Ufaransa na Ujerumani ya ushirika wa kiusalama mjini Brussels. Makubaliano hayo yanalenga kujenga uwezo wa kijeshi wa Ulaya kwa kupunguza mifumo ya silaha inayofanana na pia kufanya kazi pamoja. Mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya Federica Mogherini ameita hatua hiyo kuwa ni ya kihistoria.
Mwigizaji filamu maarufu wa Tanzania Elizabeth Michael Kimemeta amehukumiwa kifungo cha miaka 2 jela kwa kosa la kumuua bila kukusudia mpenzi wake. Elizabeth maarufu kama Lulu amekiri kufarakana na mpenzi wake huyo ambaye alikuwa mcheza filamu maarufu Steven Kanumba, lakini amekanusha kusababisha kifo chake. Kesi hiyo imekuwa ikifuatiliwa kwa karibu nchini humo na eneo zima la Afrika Mashariki. Mahakama moja nchini Afrika Kusini imemwamuru naibu waziri mmoja wa zamani kulipa faini ya takriban dola 7,000 au kwenda jela kwa mwaka mmoja baada ya kukutwa na hatia ya kushambulia. Kesi hiyo iliyokuwa ikifuatiliwa kwa karibu imezua maandamano ya wanaopinga unyanyasaji dhidi ya wanawake. Mduduzi Manana amekiri kuwapiga wanawake watatu katika klabu moja ya usiku mjini Johannesburg baada ya mmoja wao kudaiwa kumwambia ni mpenzi wa jinsia moja. Shughuli ya kuhesabu kupiga kura imeanza muda mfupi uliopita katika eneo lililojitangazia uhuru wake la Somaliland. Zaidi ya watu 700,000 walijiandikisha kupiga kura kumchagua rais mpya eneo hilo ambalo licha ya ukaribu wake na Somalia limefanikiwa kujiwekea amani kwa kiasi kikubwa katikati mwa mapigano ya jirani zao Somalia. Somaliland ni nchi iliyo ya idara kamili za kiserikali zinazofanya kazi vyema. Uchaguzi huu ni muhimu kwa kuwa utasaidia katika juhudi za Somaliland kutafuta kutambuliwa na Umoja wa Afrika na jamii ya kimataifa kwa jumla, na pia unatazamiwa huenda ukashawishi maeneo mengine kutaka kujitenga. Basi tuangalie kwa ufupi safari hii imefikaje hadi wakazi wakaingia kupiga kura. Kama uonavyo, ilikuwa sehemu ya Somalia lakini ikajitangazia uhuru wake mwaka 1991. Hata hivyo, licha ya hatua hiyo bado haitambuliwi na jamii ya kimataifa kama taifa huru. Tangu mwaka 2010 imeongozwa na Rais Ahmed Mohamed Silanyo ambaye anaondoka sasa uongozini. Katika uchaguzi huu wagombea watatu wanawania nafasi ya urais: Abdirahman Mohamed Iro, Faisal Ali Warabe na Muse Bihi Abdi. Na mwandishi wetu Bashkash Juksodai yuko mjini Hargeisa, Somaliland, kutueleza hali imekuwa vipi wakati wa kupiga kura.
Wapiga kura katika mji huu wa Hargeisa na Somaliland kwa jumla wamekuwa wakifika katika vituo vya kupigia kura kuanzia saa 10 za asubuhi, wakitumaini ya kwamba safari hii ulimwengu itawatambua, kwani tangu mwaka wa 1991 walipojitenga kutoka nchi ya Somalia hawajatambuliwa. Tatizo ambalo linakabili jimbo hili ni ukosefu wa kazi. Jambo hilo limefanya vijana wengi kutoka sehemu hii kuishia katika bahari wakitafuta kufika nchi za Amerika na Europa kutafuta maisha bora. Safari hii tume ya uchaguzi katika Somaliland inatumia vifaa vipya vya kupigia kura ili kuzuia watu ambao hawajajisajili kupiga kura katika siku hii.
Ni Bashkash Juksodai huyo akiwa Somaliland. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Shughuli za uokozi zinaendelea baada ya tetemeko kubwa la ardhi kulikumba jimbo la Milimani katika mpaka kati ya Iran na Iraq. Imearifiwa kuwa zaidi ya watu 400 wamepoteza maisha. Upigaji kura umemalizika katika eneo lililojitangazia uhuru wake la Somaliland. Zaidi ya watu 700,000 wamejiandikisha kupiga kura kumchagua rais mpya wa eneo hilo ambalo licha ukaribu wake na Somalia limefanikiwa kujiwekea amani kwa kiasi kikubwa. Wanasayansi katika mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya hewa nchini Ujerumani wanasema uzalishaji wa hewa ya ukaa duniani unatarajiwa kuongezeka mwaka huu kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 4. Wanasema sababu kubwa ni kuongezeka kwa karibu 2% ya matumizi ya makaa ya mawe nchini China. Baadhi ya wataalam walifikiri kuwa hewa ya ukaa inayotengenezwa duniani huenda imeshapanda. Wanatarajiwa kuzungumzia matumizi safi ya makaa ya mawe kwa kutumia teknolojia inayopunguza athari kwenye mazingira kuwa lazima iwe sehemu ya suluhisho la kuongezeka kwa joto duniani. Na sasa basi naungana na mtaalam Mithika Mwenda kutoka shirika la PACJA la barani Afrika linaloshughulika haki na mabadiliko ya hali ya hewa. Karibu sana Mwenda ambaye anahudhuria mkutano huo. Tukianza hilo ongezeko la hewa ya ukaa, yani carbon dioxide, ni hatari kiasi gani kiasi cha kuishtua dunia?
Kulingana na sayansi, Kile kiwango tulikuwa tumetarajia kutumia kuwa na hewa safi, kuwa na planet, kuwa na nchi ambayo sote tuko safe, tumeipita, na ni lazima ndiposa tunajaribu kufanya mikataba kama ya Paris Agreement na hiyo mingine, ili tuweze kukidhi, ili tuweze kuhakikisha hayo madhara tumeyapunguza iwezekanavyo na haraka iwezekanavyo.
Barani Afrika uzalishaji wa makaa ya mawe ni kubwa kiasi gani? Ni jambo la sisi kuwa na wasiwasi nalo?
Kuna nchi nyingi sana zinategemea ukuzaji wa hayo makaa, lakini sio teknolojia ama sio haitumiki sana kama wale wanatumia hydropower. Hiyo ndio inatoka, tunategemea sana, lakini kuna nchi nyingi sana kama South Africa, kama nchi kama Egypt na hizo zingine za North Africa, ndipo tunapata wanatumia hiyo makaa sana. Na tunapoongea na wewe saa hii, nchi ya Marekani, na kama ujuavyo, rais wa nchi hiyo ameweza kusema yeye nchi yake imejiondoa katika mkataba wa Paris, na kuko na heka heka hapa sana. Sisi kama vile nilipokutumia ile statement sisi tulitoa wiki jana, sisi tunaona sio vizuri sana nchi kama ile inapaswa kuwa katika uongozi wa kuangalia hayo maneno ya mazingira kuwa imesonga nyuma, na unapata watu wake, mandelegates wake hapa ndio wanataka kutudharau, wanasema sijui tuko na ile clinical, tuko na nini na hayo madharau ya Donald Trump tumeyakataa.
Naam. Naam. Sasa lakini Mwenda, kwa kifupi tu, naona umetaja Marekani na matatizo ambayo labda mnapata, lakini kwa nini lawama nyingi zinaelekezwa zaidi kwa China?
Kama tunavyosema, hiyo ni mipango ya Marekani ya kuelekeza kidole cha lawama pale haipaswi kuelekezwa. China ni mojawapo ya nchi zinapoendelea, na vile tujuavyo China inafanya vile iwezavyo katika kukidhiri
Shukran.
hayo madhara ya tabia nchi. Lakini unaona wale wanapata kufanya hiyo kazi, wanaelekeza wengine, alafu unakuja kutudharau hapa.
Shukran.
Hayo tumekataa kama mashirika ya umma, na mpaka yale mainchi tuko nayo washirika hapa tunasema la kwa Marekani na Donald Trump.
Shukran sana. Naam. Basi shukran sana. Huyo ni Mithika Mwenda ambaye ni mtaalam wa masuala ya hali ya hewa. Polisi nchini Kenya wanasema wafugaji wenye silaha katika kaunti ya Laikipia wameua watu 28 katika kipindi cha miezi 18 iliyopita. Ripoti ya usalama ambayo BBC imepata inasema 11 kati ya waliouawa walikuwa maafisa wa polisi waliokuwa wakifanya harakati dhidi ya wafugaji hao waliovamia mashamba makubwa binafsi eneo hilo. Lakini vikosi vya ulinzi pia vinashutumiwa kwa kuua mamia ya ng'ombe wa wafugaji. Eneo hilo ni makazi kwa mamia ya wakulima wazungu ambao wamekuwa huko tangu kabla ya ukoloni. Mwandishi wetu Emmanuel Gunza amekuwa eneo hilo na ametuletea ripoti hii.
Ndiyo hatma ya mapambano makali kati ya polisi na wafugaji waliokuwa wamejihami kwa silaha wanaoshutumiwa kwa kuvamia ardhi ya binafsi katika eneo la Laikipia. Wafugaji hao wanasema angalau ng'ombe wao 300 walipigwa risasi na kuuawa na vikosi vya usalama. Lakini polisi wanasema wachungaji waliofyatulia risasi walipokuwa wakijaribu kuwaondoa ng'ombe kutoka mashamba ya binafsi. Ni madai ambayo wachungaji wanakataa.
Kama iko na bunduki, kwa nini mtu hajakufa hapa, polisi hajapata jeraha na sisi hajapata jeraha? Hakuna kitu mwenye iko na bunduki. Sasa ni kukuja tu, umekuja tu kwa ng'ombe na hakuna bunduki. Sasa saa hii tuko na kulio sana. Sababu sasa hata saa hii sijui analilia watoto na nini.
Nasomesha watoto na nini?
Lakini katika kipindi cha miezi 18 iliyopita, wachungaji wenye silaha wamepeleka maelfu ya mifugo wao kwenye mashamba binafsi wakitafuta malisho katika kipindi cha ukame mkali. Lakini pia wameleta uharibifu mkubwa na vifo. Hoteli za watalii zimeteketezwa, mifugo kuibwa na angalau watu 30 ikiwa ni pamoja na polisi na raia wa Uingereza kuuawa. Watu hapa wanadai kwamba mojawapo ya matatizo ni baadhi ya wanasiasa ambao wametumia lugha ya uchochezi kuhusu masuala ya ardhi kujaribu kujinufaisha kisiasa. Ni swala ambalo limewaacha wamiliki wakubwa wa ardhi na vilevile wakulima wadogo wakiwa na wasiwasi kuhusu hatma yao. Mmoja wa wale walioathiriwa ni Nacheche Lorere ambaye alipoteza ndugu yake wakati wa mashambulizi hayo.
Sasa wakati aliuliwa ndio tukachukua tukasikia hapa.
Alipigwa risasi na kuuawa na washambuliaji na mbuzi wake 150 na ng'ombe kuibwa.
Tulibaki na uchungu sana na ni huzuni sana. Kama tu kupoteza roho yake tungekuwa mzuri sahi, na hatuna baba. Baba yetu alienda, tukabaki na mama peke yake, na mama ni mzee, hajiwezi hata.
Wananchi wameuawa, wamejeruhiwa.
Wakuu wa eneo hili hata hivyo wanasema watafanya kila wawezalo kuhakikisha kuwa hali ya utulivu inarejeshwa hapa.
October at ADC, one police officer killed, one police officer injured. Si sheria na haiwezi kuruhusiwa kwamba wewe utaingia kwa shamba la mtu waenda kusumbua mama Olmoran na mahindi yake na maharagwe, unasimama pale na bunduki eti kwamba ng'ombe zako zile yale maharagwe na mahindi. Itakuwa ni maisha gani? Ni dunia gani hiyo?
Operesheni ya usalama kwa kiasi imefanikiwa kurejesha utulivu kwa sasa, lakini wachungaji wa kitamaduni bado wana hasira kwamba malalamiko yao kuhusu udhalimu wa ardhi ya kihistoria na uharibifu wa malisho bado hayajashughulikiwa. Na watu wa Laikipia ambao wamejipata katikati ya mzozo huu wanahofu kuwa makabiliano bado yataendelea. Emmanuel Igunza, BBC katika kaunti ya Laikipia.
Katika michezo, mashindano makubwa ya baskeli barani Afrika yameanza nchini Rwanda. Mwanabaskeli wa nchi hiyo Haleluya Joseph ameibuka mshindi mkondo wa kwanza. Peter Musembi atakuwa hapa na maelezo zaidi pamoja na taarifa zingine za michezo. Hii ni BBC na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja viwanjani na Peter Musembi. Karibu Peter.
Asante sana Zuhura. Orodha ya mataifa yatakayowakilisha bara la Afrika kwenye kombe la dunia nchini Urusi mwaka ujao imekamilika. Tutayazungumzia hayo baadaye kidogo. Kwanza tuangalie yanayotuhusu sisi zaidi wana Afrika Mashariki tusiopata nafasi kombe la dunia. Rwanda imefuzu kushiriki fainali za mashindano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ligi za nyumbani, yaani CHAN, yatakayofanyika nchini Morocco mapema mwaka ujao. Hawa hapa ni mashabiki wa Rwanda wakisherehekea baada ya Amavubi kutoka sare bila kufungana na Ethiopia mjini Kigali na hivyo kufuzu fainali hizo kwa ushindi wa jumla wa bao 3-2 dhidi ya Ethiopia kwenye mechi ya mkondo wa kwanza mjini Addis Ababa. Uganda pia ni miongoni mwa nchi zilizofuzu. Mwishoni mwa wiki pia kampeni ya kufuzu kuwakilisha bara la Afrika kwenye fainali za kombe la dunia nchini Urusi mwaka ujao ilikamilika. Tayari Nigeria na Misri zilikuwa zimeshafuzu. Ijumaa Senegal wakajiandikishia nafasi yao na Jumamosi Tunisia na Morocco zikakamilisha orodha hiyo. Timu ya Morocco imepokelewa nyumbani kwa shangwe na nderemo, huku maelfu ya mashabiki wakifurika barabara kuwapongeza wachezaji hao waliopata ushindi wa ugenini wa goli 2-0 dhidi ya Ivory Coast, wakafuzu kombe la dunia kwa mara ya tano. Tunisia nao walitoka sare bila kufungana na Libya, matokeo ambayo yaliwawezesha kufuzu kushiriki kombe la dunia kwa mara ya tano. Kwa hivyo hii hapa ni orodha ya kamili ya timu ambazo zitawakilisha Afrika na tumekuuliza maoni yako kuhusu orodha hiyo. Turejee tena Rwanda ambako yameanza mashindano ya baiskeli ya Tour of Rwanda, mashindano makubwa zaidi ya baiskeli barani Afrika. Mwana baiskeli wa Rwanda Areruya Joseph ameibuka mshindi mkondo wa kwanza, safari iliyoanzia mjini Kigali hadi Huye. Mwenzetu Yves Bucyana anafuatilia mashindano hayo na alishuhudia Areruya Joseph akimaliza mshindi mkondo wa kwanza.
Huyu mwanabaiskeli yeye anachezea timu ya Dimension Data ya Afrika Kusini, lakini alikuwa anachezea timu ya Rwanda kabla ya kununuliwa na timu hiyo Dimension Data. Miongoni mwa wale walioachwa nyuma katika kundi lililoingia la pili hapa mjini Huye ni wanabaiskeli kutoka Kenya. Wameniambia kwamba mambo ni magumu.
Haijakuwa rahisi, imekuwa ngumu. Vile kulikuwa na breakaway, sasa walikuwa wanajaribu kurudisha, sasa ilikuwa ni ngumu, si haikuwa rahisi. Lakini Tambo tumalize, tumekuja kwa kikundi, ndio tunatarajia tujue matokeo baadaye.
Hapo kesho mbio za baiskeli za Tour of Rwanda zitaendelea wakifanya mzunguko wa pili ambao una umbali wa kilomita 180 kutoka katika mji ulio karibu na hapa, mji wa Nyanza, kuelekea mji wa kaskazini wa Rubavu.
Ive Buchana. Jumamosi hapa tulizindua orodha ya wachezaji watano watakaowania tuzo ya BBC ya mwanasoka bora Afrika mwaka huu. Ndio hawa: Pierre-Emerick Aubameyang, Naby Keita, Sadio Mane, Victor Moses na Mohamed Salah. Unaweza kupiga kura katika mtandao wa BBC. Leo tumsikie mshambuliaji wa timu ya taifa ya Gabon na klabu ya Borussia Dortmund, Pierre-Emerick Aubameyang.
Yeye ni nyota mkubwa, ndiye mchezaji bora zaidi wa Afrika kwa sasa.
Anapenda kuishi maisha mazuri, huvaa nguo nzuri, huenda kusherehekea kama vile wachezaji kandanda hodari wanavyofanya. Kila bao la Aubameyang ni la ajabu. Kumekuwa na mabao mengi, lakini nadhani bao alilolifunga dhidi ya Werder Bremen lilikuwa la ajabu zaidi.
Nadhani hata nilipokuwa mdogo nilikuwa nafunga mabao mengi. Nimetia bidii, nimejizatiti kufika nilipo.
Ni kama kiongozi, huwapa wengine motisha na uzoefu pia. Pierre ni mtu mwema na ni mtaalamu.
Watu wanatambua kwamba Pierre-Emerick Aubameyang ni jina tajika nchini mwao. Mahali pake katika chumba cha kubadilishia mavazi, anaheshimiwa sana na wachezaji wengine, mtu anayeheshimika sana.
Haogopi chochote, anaamini uwezo wake. Ndio maana hata alipokuwa na umri wa miaka 19 hapa alikuwa tayari anaonyesha umahiri wake.
Sioni likiwa jambo kubwa. Nimejitahidi. Mbeleni watu walisema nilikuwa tu na kipaji cha kukimbia, lakini sikuwa natumia miguu yangu, na nilikuwa nataka kuonyesha kwamba si ukweli na inatendeka hivyo. Habari, jina langu ni Pierre-Emerick Aubameyang. Tafadhali nipigie kura ya mchezaji kandanda bora wa Afrika wa BBC mwaka huu.
Kesho tutakuwa naye Naby Keita. Kumbuka kupiga kura. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Kwa Zuhura.
Shukran sana Peter kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Swali tulokuuliza, orodha imekamilika timu tano zitakazowakilisha bara la Afrika kwenye fainali za kombe la dunia mwaka 2018 nchini Urusi. Mataifa hayo ni Nigeria, Misri, Senegal, Morocco na Tunisia. Je, nini maoni yako kuhusu orodha hiyo? Tunaanza naye Amina Kibangali. Hapo utamwona anashauri wadau, taasisi binafsi na serikali waanze kutengeneza vipaji, kuwe na mizizi ya soka tangu utotoni kama nchi za Afrika Kaskazini na Maghrib. Wao wameweza, sisi tunashindwa nini? Ni aibu sana. Martha Jacob anasema Mungu awajalie wawakilishi wenye mafanikio. Big up Senegal. Na Frank Thomas anasema nazipongeza timu zote kwa kufuzu, iweke mikakati endelevu, angalau timu tatu ziingie robo fainali hapo mwakani. Urusi, Nigeria, Senegal na Morocco nimewafuatilia, wapo vizuri sana, ndivyo anavyosema. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter.
Sisi tutakwenda CHAN. Rwanda na Uganda wamo CHAN.
Kwengine hatuyawezi.
Kwa hiyo sio vibaya.
Kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Mimi ni Peter Musembi, usikose kuwa nasi kesho sana wakati kama huu.
Mimi ni Zuhura Yunus, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mlale unono.
Sio.